Na kampeni za Azimio ODM katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Kwingineko, raia wa Uswidi ambaye ni Daniel Kozieviski yuko nchini Kenya kwa mazoezi ya kutembea kutoka mji wa Moyale, kaunti ya Marsabit hadi Namanga katika kaunti ya Kajiado, akilenga kujiandaa kwa ajili ya safari ya kutoka Urusi hadi Cape Town, Afrika Kusini mwaka ujao. Daniel amekuwa safarini kwa siku 13 sasa, na hadi tukienda hewani alikuwa mjini Isiolo baada ya kutembea kwa kilomita 150. Alikutana na mwanahabari wetu Kennedy Mureithi na kumfahamisha kwamba huwa anafunga safari ya kilomita 30 kwa kila siku, apumzike, aanze tena. Pata hii taarifa.
Naam, si kila siku utamuona kuwa kuna mtu ambaye anatoka kwake nyumbani na kutembea kila siku, asijue atalala wapi, atakula wapi na shughuli kama hiyo. Lakini hii leo katika pitapita zetu kutoka mkutano wa kisiasa Marsabit, katikati ya barabara tumekutana na mtu mmoja ambaye anatembea na anasema anatembea kutoka Moyale hadi Namanga. Naam, hi, how are you? And I see you've been walking, and yesterday we spotted you as you were walking all the way on the road. We were going for a political rally in Marsabit. We found you walking, and today as we were going back, we found you walking again. Is it something that you've picked up? And probably as we walk, what is this all about? And you start by telling us your name.
My name is Daniel Korzeniewski. I come from Sweden. I am a traveler. I love walk. I have it walking 10,000 kilometers if 10 years. So it's very, very long distance. Now it's the last etap for prepare my long way across two continents. So the start is the Russia Magadan and finish Cape Town, South Africa.
You're saying that you've walked for 10,000 kilometers before. Where was it something that is non-stop, or this is the cumulative distance that you've walked since you started walking?
Yes. I love work across country. So it's very, very interesting. If I walk, I can see more. I can stand, I can speak the people, I can know every country from the ground. So it's for me, it's very, very interesting. I love this. And every night I sleep another place and meet another people. And they show me culture, they show me food, they show me heart.
So are you walking for a specific reason? There are people whom we have seen even here in our country, Kenya, whom when they walk, they probably want to raise money for helping other people and all that. Is there a specific reason as to why you, Daniel, you're walking the distance you're walking?
Yes, I have it see very, very much here. This north side of Kenya, it's not so much money, it's not so much work, job. So I think after this travel, I come to contact with the foundation, with that embassy, and maybe I can help here. So this very, very good for me. I like this.
So what kind of job do you do in Sweden?
In Sweden, I am truck driver. So big truck driver, and I work from Monday to Friday, and weekend is free for me.
So what is this that you're carrying here? I can see that you have something like a cycle. What is this that you're carrying in here? And is it not heavy as you walk?
This is not heavy. This is heavy if I go up only. It's flat, so this is very, very easy. This is 45 kilo. So I don't.
What is in there?
We can say this is my home. I have kitchen, I have a sleeping bag, I have tent, I have clothes, camera, battery, and everything I need life out.
So when you're saying kitchen, does that mean that you don't eat anywhere else other than food you have prepared?
Yes, sometimes if I go to the village, to the town, I buy meat, I buy the fruit, I buy everything I need to preparing food.
So how long have you walked until now? And is it not tiring already?
So from Moyale we have going 13 days, and we have it going maybe 370 kilometers now. So it's only 540 to finish.
542 to finish.
Yes.
Wow. I can see that you have a Kenyan connection with you.
Yes.
Probably he will join us and tell us habari gani?
Poa sana.
Wewe unaitwa nani na umekuwaje mkajuana na huyu jamaa?
Mi naitwa David Waithaka, ni guide kwa kitambo, about 15 years of experience in Kenya and East Africa countries.
Is your family here in Kenya?
This is only a tap for prepare this long way.
Na huyu rafiki yangu tumejuana naye through a friend on Facebook from Kilimanjaro Mountain and tukaagana, akaniambia yeye anataka kutembea mostly on the Kenyan section, nikue kati ya yule mtu anaweza msimamia ama nimpee company mostly in the hot, hot areas and insecure areas of Kenya in the northern side.
So kwa hivyo ukisema unampatia company, are you labda unaongea na polisi pahali mnaenda ama usiku ikifika ni vipi?
Mostly, kama sana sana juu ya lugha, lugha ni kitu moja muhimu sana juu watu wengi sana huku Kiingereza kinawapiga chenga kidogo, kwa hivyo lazima tutumie Kiswahili. Alafu sehemu nyingi kama Moyale kuna watu tumepatana nao pale kwa police station. Sehemu nyingi sana tumepatana na polisi. So far hatujapata balaa yoyote kwa barabara, sababu tumekuwa tuna connection vizuri na polisi na sehemu zingine za kulala kwa vijiji.
So kwa hivyo wanakuuliza ni nini mmebeba kama polisi. Nimeona sasa pahali kama Marsabit ambapo kuko na curfew na roadblocks ni nyingi, wanawauliza maswali kadha wa kadha kama mmebeba nini na vitu kama hivyo.
Roadblock. Ehe. Eh. Hiyo inatokea kila sehemu, so lazima tuwaambie hii ni vitu zetu za kulala na chakula na mavazi tu.
So are you also doing it for fun? Unaifanya kwa kujitokeza kwako ama there is a monetary enticement at the end of this?
For me naweza sema ni it's both, cause for one niko kazi nafurahia, at the long end napata chapaa kidogo ya kujikimu mahitaji yangu na familia, so kila kitu inaenda fresh.
Na wewe pia uko tayari kutembea hiyo kilomita yote?
Mi yote naona niko fiti kabisa juu nimezoea kuwa mountain guide na afu hii ni flat tu, so hakuna ile milima milima, so nakuwa ni simple sana.
You've mentioned something that you want to do for next year. Probably you want to walk, and this is something when you told us off cuff that this is a dry run. What is the main goal of your walking
First is that Guinness record. So it's
for the World Guinness Book of Records?
yes, yes. Long distance and time. So maybe it be Guinness record. And I want to see these two another continent. And I love Africa, so I want to know Africa from the ground.
So you're saying that you will start in Russia
Russia, yes.
and finish in Cape Town.
Yes.
How long will that distance take you?
This is 24,000 kilometers. And 17 country, all season, year season, and 3 years work.
You're estimating that it is take you 3 years.
Yes.
And that will be the longest anybody has ever walked for you to be in the Guinness Book of Record.
Yeah. Yes.
Thank you very much. Ndio maoni yake Bwana Daniel ambaye tumekutana naye barabarani akijaribu kutembea ama anasema atatembea kutoka Moyale hadi Namanga. Na hapa kuna pande zote za hali ya anga. Huku katika eneo la kaskazini mwa Kenya kuna joto jingi, watafika Nairobi ama katika barabarani wakifika maeneo ya Meru kuendelea kuna baridi, kuna kibaridi kile hadi wafike Namanga, na wanasema tu ni kionjo, kwani mwaka ujao wataanza kutembea kutoka Russia akitaka kwenda mji ulioko South Africa wa Cape Town, akisisitiza anataka kuingia katika kitabu cha dunia cha Guinness. Ndiyo maoni yake tu, na anasema iwapo kuna wale ambao wataingia katikati ya safari yake na kusaidia katika safari hii, Ama waone iwapo wataweza kumsaidia kutafuta hela ambazo zitawasaidia wengine katika mataifa ya hapa Afrika, basi wamekaribishwa.